Kimbia Marekani Uncle B kama kawa.
Mungu ni mwema, Mungu ni fundi.
Ndio.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio.
Yeah man.
Noma sana.
We good.
Yeah, we good kabisa. Sawa, I hope kuna vitu vingi sana vimetokea kwenye ulimwengu wa kiburudani na wewe ukiwa ni mmoja kati ya Mtanzania ambaye una inspiration kubwa sana kwenye game la entertainment, lakini pia ni mtu ambaye una bang bang sana around, mara Marekani, mara wapi na vitu kama hivyo. So nataka nipate maoni yako kwenye hiki kitu ambacho kilichotokea hapo juzi kwenye moja kati ya kituo cha redio hapa nchini Tanzania kufanya mahojiano na msanii wa Singeli Dogo Paten. Then kwenye mahojiano yale tukashuhudia namna ambavyo kitu ambacho kikubwa ambacho kilichotokea ni kwamba ni kama vile Dogo kidogo alikuwa amepanikiwa hivi na vitu kama hivyo, kila mtu akitoa maoni yake. Leo hii nataka nipate maoni yako katika pande mbili zile, kati ya watangazaji pamoja na Paten, nani ambaye alienda wrong?
Mimi so mzuri sana, sijasomea sana uandishi wa habari, lakini ukiangalia ile clip umeona bana, jamaa walimuuliza Dogo maswali, Dogo akawa kama hataki kulielezea lile swali ambalo aliulizwa kuhusu shule au vipi bana? Lakini mimi nilielewa kitu kimoja pale. Wanasema kwamba mtangazaji akikuuliza swali ukakataa ukasema hulijibu, unaelewa vizuri, ni uhuru wako wewe kukataa au kujibu. Lakini kitu nilichokielewa kwa wale mabrother, unajua wale mabrother, kwa mimi nilivyoelewa kisaikolojia, wale mabrother walimtreat yule Dogo kama mdogo wao, kama mtoto. Kwa hiyo walivyomuuliza swali la shule, wali expect Dogo atalijibu kwa ukubwa kuliko hata habari ya muziki. Mimi ndo nilivyoelewa. Yaani wale mabrother wali expect kwamba yule Dogo jambo la shule atalipa nafasi kubwa kuliko hata muziki. Umeona, ndio kitu ambacho nadhani kilileta taharuki na ndio kitu ambacho mimi nilielewa kwa wale mabrother. Yeah man.
Sawa, kuna inavyoonekana ni kama vile Dogo shule kama kidogo kaiacha mbali, kwa sababu tukiangalia show amepiga nyingi sana na yupo kidato cha 4, lakini pia ndio mwaka wa mwisho huu wa kumaliza shule. So tutarajia labda kumuona msanii akiwa pia shule na vitu kama hivyo, lakini tukiangalia posti zake mara nyingi sana, leo niko Shinyanga, kesho niko Mwanza, kesho kutwa niko Arusha na vitu kama hivyo. Inaonekana kama Dogo shule kaitupa mkono then kaeka kipaumbele kwenye muziki. Wewe unamshauri nini kwenye hili sakata ambalo lipo kwa upande wake, yani kuitupa shule kuweka kipaumbele kwenye muziki, kwa sisi ambao tunaona jinsi ambavyo mwenendo wa Dogo unavyokuwa?
Okay, sawa. Kwa kuwa tunatakia tumshauri, yule ni Dogo, anatakia ashauriwe. Nimeona Watanzania wanakosea sana. Watanzania nimeona comment nyingi, wengine wanasema kwamba sasa Dogo asome nini akati kashatoboa, kashajipata na hela nyingi, kwa hiyo asome kwa nini asome? Unasoma ulikuwa unatafuta hela. Dogo kashapata hela, sasa kwa nini asome? Mimi nataka niwaambie tu watu, yule Dogo bado hajapata hela. You know, Dogo hela hana. Unaelewa vizuri? Dogo anatakiwa kuwepo shule tu asome. Ana balance time, anasoma huku anaendelea kufanya harakati zake za nini? Za muziki. Ukiwa una elimu unakuwa na kipaji endelevu. So kama una elimu na kipaji chako utateseka tu. Kuna sehemu utakwama. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna herufi mimi huwaga napenda kuzitaja, herufi tatu. Herufi ya kwanza ni D. D means ni discipline. Herufi ya pili ni A. A means ni appearance. Alafu herufi ya tatu ni E. E ni education. Msanii lazima upite kwenye hizi herufi, au mwanasanaa yoyote, iwe bongo movie, sijui msanii wa muziki, suna upite kwenye hizi herufi. Kwamba lazima uwe na discipline, lazima uwe na education, lazima uwe na appearance, muonekano wako, kwamba mimi nikikuangalia tu au ukiniangalia mimi navyoongea, unajua huyu anaongea kwa dharau, huyu anavimba, unaelewa? Kwa hiyo lazima tupite kwenye hizo herufi. Kwa hiyo ukiwa una kipaji, una discipline, una kipaji endelevu. Ukiwa una kipaji, una education, una kipaji endelevu. Watu waache kupotosha kwamba oh, hela ndo kila kitu. Hapana bro. Unaona madogo wengi sasa hivi mara mikataba inawasumbua, mara wanasaini mikataba ambayo wanazidi umri, wanashindwa kuelewa. Watu wanapata madili mbele wanashindwa kuelewa. So elimu ni muhimu sana. Mimi nitakwambia, hata kuna comedian nitakwambia. Yaani ukimwangalia unaweza ukamchukulia bali, lakini noma sana. Wana elimu, wanafanya vitu vyao vizuri. Yeah man. So kwa mimi ninavyomuona Dogo, Dogo bado hajapata hela.
Anatakiwa kuwepo shule, apige shule na to prove wrong, apige ma A yote kwenye mitihani, aende advance, basi baadaye aje kuwa mwanamuziki ambaye atakuwa na kipaji endelevu. Yeah, man.
Kwenye ile sakata, kwenye hii issue ambayo imetokea, nimeona pia comedian wengi sana wamejitokeza hadharani na kuwa upande wa Dogo kuliko hata wasanii wenyewe. Let me say kama wasanii wa singeli, wasanii wa kuimba. Yaani ukiangalia kwa watu jinsi ambavyo walivyoattack mitandaoni, wengi ni macomedian na wasanii wachache tu. Kwenye hili hapa ambalo limetokea, issue ambayo imetokea, ni kwamba kuna baadhi ya wasanii pia wamefurahia mdogo kitendo ambacho kimemtokea.
Actually mimi sidhani kama kuna mtu amefurahia, lakini pia kwa kitendo ambacho kimechotokea, mimi ni waase tu watu. Sisi ni wazungumzaji, naelewa vizuri, lakini watu waache kupublish vitu, yani kuwaattack sana, sio waandishi wa habari wengine wanakuja wanamwattack Dogo, wasiwataki. Cha msingi tu ni kuongea tu ukweli. Ukweli uliopo ni kwamba wale mabrother kuna sehemu wameteleza, umeona bana, na kuna sehemu Dogo kateleza. Kwa hiyo all in all, ushauri mkuu ambao nitakiwa tumpe yule Dogo ni kuconcentrate na shule na muziki, yani afanye shule na afanye na muziki, kwa sababu tuna mastaa mpaka leo wanajutia kwa nini waliacha shule. Kuna mastaa mpaka leo bro wanajutia kwa nini waliacha shule. Sisi tunaona huko Marekani kuna wasanii ni wadogo lakini wana vipaji na wanaenda shule na ni noma Marekani bro, sio unanielewa? Wapo wasanii ambao wana vipaji noma na wanaenda shule, anaenda shule anapiga na skuli anafanya poa, unanielewa vizuri? Na hao wasanii wengine wakubwa wa Marekani unawajua wewe, wamepiga shule. Yaani mtu anaenda shule anafanya vizuri na akija kwenye sana anaua. Achana na mwimbaji, mcheza mpira anaenda shule anaua, afu ukija kwenye mpira pia anaua. Kwa hiyo watu wasiaminishe kwamba eti Bongo ukishatoboa kwenye muziki basi uache shule. Hapana bana, unapiga shule, unapiga madivision 1 na ukija kwenye muziki unapiga ma hit song. Kwa Dogo antikia concentrate na sio yule Dogo tu, Dogo Pateni, Sajenti pia, msanii wa Doto Magari, Dogo Rema arudi shule pia. Arudi shule. Amini mimi bro, mimi naijua shule. Watu tuna fly bro. Bro, yani unapo si unanielewa? Yani Dogo inabidi arudi shule asome. Kama ameishia form ngapi arudi shule. Kama ameishia darasa la 7 aende sekondari. Kama ameishia form 4 aende chuo. Yani Dogo aende shule. Ukimsikiliza msanii wa Doto Magari utamuona kama anatamani kuimba Kiingereza, tomato su domido su adonodo su dodo zinakuwa nyingi. Kwa sababu gani? Kuna namna ambavyo kuna kitu shule kama ina miss fulani. Hata kama baba yake Doto Magari ana kila siku anawataki wasomi. Doto Magari anawataki wasomi ambao wasomi wanamfanya aende mbele. Wasomi hao wanatumia magari afu wanaenda kumuuzia. Anawataki. Mimi naumia. Kwa sababu unajua elimu ni yani ni noma. Hawezi kulingana na mtu aliyesoma na ambaye hajasoma. Au vipi bana? Hata vitabu vya dini vinaongea. Kwa hiyo all in all, madogo wote mimi nimempenda Babu Tale. Alimchukua Dogo Founder akampeleka wapi? Kwa hiyo Dogo mimi nakwambia Founder akitoka shule huko. Oya, hao madogo wote wanazima kwa sababu Dogo atakuwa ana shule pamoja na nini? Na muziki ya ewa. Yeah man.
Burudani kabisa, sawa. Kwenye hii situation ambayo umetokea bado tuko nayo kwa huyu mdogo Paten.
Ndio. Ndio.
As we know, ukiwa msanii mkubwa lazima ushambuliwe sana. Tunashuhudia hilo kwa Zuchu, kwa Diamond, Alikiba, Rayvanny, Harmonize. Ni moja kati ya wasanii ambao wanashambuliwa sana kwa mabaya pia kwa mazuri. Kupitia kwenye hili so ukuaji wa msanii pia umeonekana.
Unajua wenyewe wanasema kwamba mziki ni asilimia, ni kipaji ni 40% kwa sasa hivi. Wataalamu umeona bana wanakwambia, au sisi tunakwambia. Kwa sababu mimi bro, mimi naijua hit song. Mimi naujua mziki. Yaani ukiniletea nyimbo najua hii ni hit song, hii katia dustbin. Na najua timing na target za msanii kwenda mbele najua. Na ndio maana na wasanii wanavyonichekigi wasanii kwamba naomba unisupport na hivi, nawaambiaga kwamba hii nyimbo akinitumia tu nyimbo naisikiliza, hii so hit song. Mimi naujua muziki bro. Na najua ufanyeje utoboe. Na najua ufanyeje upate hit song, na najua ufanyeje uende mjini najua.
Sasa umeniuliza kwa swala la hii, je, imemsogeza Dogo? Umeona bana? Kuna hiki ambacho kilichotokea actual tunaweza kimetrend, na trending siku zote inamuinua msanii, yani inamuinua mtu. Sasa pale ni win-win situation. Media imeondoka, media imeondoka. Yani hichi kilichotokea kibiashara, tuzungumze sasa biashara sasa. Achana yote kwa wamepishana, so yani ile kibiashara vyote si vimetrend. Kuna mtu alikuwa hajui mjini FM leo ameijua. Kuna mtu alikuwa amjue yule Dogo Pateni, sasa hivi kafanyaje? Kamjua. Kwa hiyo all in all kusogea, wamesogea kwa sababu si wametrend bro. Yeah.
Bana, tisha sana mwanangu mwenyewe kabisa. Uncle B, Uncle B TZ, niko Marekani.
Sisi tunakwenda Marekani na tunarudi Bongo. Sisi tupo kwa ajili ya kushauri vijana, tupo kwa ajili ya kusaidia umuziki wa Bongo Flava. Umeona bana, all in all mimi na I appreciate kila mmoja ambaye anaifuatilia Cawabe, na mimi tajiri nimwambie. Nitamwambia tajiri wa Cawabe. Au vipi bana, boss wa Cawabe. Sio Bongo tu, hadi Marekani wazungu ni mashabiki zenu.
Wamo. Ndio.
Bana, naomba niongee na bosi wa Cawabe. Bosi, sio Bongo tu, mpaka Marekani kuna mashabiki zenu wazungu wanawafuatilieni. Kwa tunatamani ukiniruhusu tajiri niondoke na presenter wako pamoja na cameraman, niko tayari. Mimi na wageti tiketi tunaondoka. Kwa hiyo tunaenda kuishi Marekani huku, tunaripoti huku Marekani.
Plus one
Kwa hiyo bosi, niruhusu niondoke na vijana wako bwana. Big time.
alifikisha hiyo.